Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Inavyoonekana bwana, penzi lao kila kukicha linazidi kuwa la moto kweli kweli, linazidi kuwa la moto mno. Na sasa hivi tunavyozungumza, licha kwamba watu wengi sana waliamini kwamba hili penzi halitafika popote, hili penzi litaishia njiani, hili penzi litakufa. Lakini bwana, wao ndo kwanza wanazidi kupendana kweli kweli, wanazidi kupendana kweli kweli. Tunaona kila siku wanavyofanyana vituko mbalimbali kwenye akaunti zao za Instagram. Na Harmonize anakuwa anajitahidi sana kumfurahisha mpenzi wake Kajala Masanja kwa kumfanyia vitu mbalimbali. Mtoto anafurahi kweli kweli, anajikuta anacheka kweli kweli, unaona bwana, so anapenda na nadhani Harmonize kashajua madhaifu ya mwanamke wake kwamba ni mtu ambaye hapendi kuwa na huzuni, hapendi kuwa na stress, anapenda kuwa na raha muda wote. Anapenda kuwa na furaha muda wote. Ndio maana kila video ambayo inakuwa inapostiwa kwenye akaunti za hawa watu unakuta ni Harmonize Konde Boy Mjeshi anajitahidi sana kumfurahisha Kajala Masanja. Mtoto anakuta anacheka kweli kweli, anafurahi. Sasa hivi pia kupitia akaunti ya Kajala Masanja bwana, ameweza kuposti hapa ujumbe ambao huu uliweza kuandikwa na Lemotus, alafu Lemotus akaja akauposti kwenye Instagram yake na kwenye akaunti zake mbalimbali za mitandao ya kijamii, na Kajala Masanja ikaonekana ameupenda huu ujumbe, so naye akabidi auchukue aje au reposti kwenye akaunti yake ya Instagram. So ameposti, alafu ujumbe bwana ulikuwa unasomeka hivi: hatutegemei kusifiwa na watu wanaotuchukia hata siku moja. Kwamba sisi tulipo hapa, mimi pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi, Kajala Masanja anasema hawategemei kusifiwa na watu wanaowachukia. Kwamba sisi tunajua kabisa kwamba kuna watu wengi sana nyuma ambao wanatuchukia, so hatutarajii sifa kutoka kwao. Lakini vile vile tunakumbuka kipindi cha nyuma Kajala Masanja aliwahi kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba bwana, nampenda Harmonize kwa sababu penzi letu au mahusiano yetu dunia nzima ipo kinyume nayo. Kwamba bwana, dunia nzima haikubali mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, dunia nzima haisupport mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja, dunia nzima haitaki Harmonize awe na Kajala Masanja. Na hiyo Kajala anakuambia ndo sababu ambayo inamfanya yeye zidi kumpenda sana na kumpenda kwelikweli Harmonize Konde Boy Mjeshi. Sasa hapa Kajala Masanja baada ya kusema kwamba hategemei kusifiwa, hawategemei kusifiwa na watu wanaowachukia, basi kuna peji za udaku hapa zimekuja kuchukua ujumbe na kuja na kuposti kwenye peji zao, alafu hapa comment za watu pia zimekuwa ni nyingi sana. Anajiita Jessica Tebuye anasema kwamba tatizo kiki zenu tumeshazichoka jamani, nao tunawaona ni wa kawaida sana, alafu akaweka emoji za kucheka. Jessica bwana, kwamba hawa watu bwana kiki zao sasa hivi zimeshaonekana ni za kawaida mno, kwa sababu hakuna tena jipya ambalo wanalifanya. Unaona bwana, Jessica huyo. Huyu hapa mwingine akaja pia akasema, anasemaje huyo? Anajiita Monica Keki akaja akasema kwamba naikubali sana hii kapo ya Harmonize na Kajala Masanja ni moto. Anajiita Mani Niga akaja akasema aende huko eti makalio yake. By the way, anajiita Kendrick Ramadhani akaja akasema kwamba watajuana wenyewe bwana, na hatuwasifii kweli, ni kuwaponda kwa kwenda mbele, sungura nyie. Say. Anajiita Kendrick Ramadhani, Kendrick Rama. So anadai kwamba na hatuwasifii kweli kweli, ni mwendo wa kuwaponda kwa kwenda mbele. Okay, sawa. Huyo mwingine anajiita Travis akaja akasema Ngoswe penzi kitovu cha uzembe. Harmonize sasa hivi kasahau mziki wake kabisa, amekalia mapenzi tu. Unaona watu wengine wanaamini hivyo kwamba Harmonize Konde Boy sasa hivi mapenzi ameshamteka sana. Mapenzi ameshamteka, mapenzi ameshamtawala.
Kwa hiyo unakuta hata muziki haufanyi tena kama kwa ustadi kama ambavyo alikuwa anafanya pale awali. Hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi ameshamteka, mapenzi ameshamtawala. Unaona bwana, so lakini HARMONIZE mimi naona jamaa anafanya kazi kweli kweli, sielewi tu kwamba watu wanataka wapewe nini jamani. Watu wanataka wapewe nini? Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Mwingine akaja akasema kwamba hivi wako wapi hawa? Maana sasa hivi wameshapotea kweli kweli, hawaonekani kwenye viwanja. Kwa sasa kwamba Kajambe huko anajiita Dewani Bazila akaja akasema kwamba siku akiachwa akasifiwa, kwamba siku akiachwa akasifiwa. Anajiita Ramsey akaja akasema kwamba nani anawachukia kenge hao? Jamani, eti nani anawachukia kenge hao? Anajiita Nurdin akaja akasema kwamba kumbe kikaragosi, kumbe kikaragosi hivi bado kwamba kumbe vikaragosi hivi bado vipo duniani. Akaja akasema kwamba huo ni ujumbe wenu, maana mmezidi sana ise. Sasa kiukweli hapa nani kikaragosi kati yako na wao? Hapa akaja akasema kwamba wewe hapo ndo kikaragosi. Kwa sababu kwamba kiki zimekata jamani, du. Asivyo hawana tena jipya. Kwa sababu kwamba siku atakao kwamba eti siku atakapokufa ndipo atakaposifiwa. Kwa sababu kwamba nenda huko uchukiwe na nani wewe? Yakaja akasema kwamba wamechunda hadi Karima Story sijui hawajamlipa, naona kaacha kuwasifia. Kwa sababu kwamba wewe fara nini umetumwa na Karima Story ndo nani? Kwamba umetumwa na Karima Story, kwamba wewe fara nini umetumwa na Karima Story ndo nani? Mwingine akasema kwamba huyu maji ya jioni anasema nini mwenyewe shida, kwamba mwenye shida nao ni nani? Kumbe wapo kisado na kidumu. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.